Haleluya. Tunakuabudu, tunainama mbele zako na kuinuka. Tunainua mikono yetu juu mbele zako Jehova. Tunakuabudu. Hakuna Mungu wa kufanana na wewe. Hakuna mwingine tena atainuka aitwe Mungu wa kufanana na wewe. Unabaki kuwa Mungu wa kuinuliwa. Unabaki kuwa Mungu wa kuabudiwa. Unabaki kuwa Mungu wa kusujudiwa. Unabaki kila Mungu wa kupigiwa goti na kila chenye mwili. Ribo sheke rabasaka rabos. Robo sheke ndarabaseke. Wewe ni Mungu katikati ya miungu. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Wewe ndiye chanzo cha uumbaji wote. Ulifanya dunia iwe hivi na mbingu ziwe kama ulivyopenda wewe. Rorika shaka rabaseke, ukamuumba mwanadamu ili atawale na kuishi duniani. Tutakutukuza daima. Tunatambua wema wako na fadhili zako. Tunatambua mpango wako juu yetu. Tunatambua huruma zako Bwana. Ukarimu wako haufananishwi na chochote chenye mwili. Asante Yesu. Amen. Naomba ukae, kaa. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba fungua Biblia yako sasa. Leo tutakwenda kujifunza neno ujumbe kwa njia ya swali. Hebu sema swali. Nikuulize alafu nijibu kabla sianza kufundisha. Kwa nini wewe uliitwa Adamu? Naomba unijibu. Kwa nini wewe uliitwa Adamu? Haleluya. Ungeweza kuitwa tu ng'ombe, ungeweza kuitwa farasi, lakini wewe kwa nini uliitwa Adamu? Bwana Yesu asifiwe sana. Viumbe vyote alivyoviumba Mungu, majina yao walipewa na Adamu. Lakini ni kiumbe kimoja tu ambacho Mungu alikiumba akakitaja na jina yeye mwenyewe, ni mwanadamu. Viumbe vyote, hata hii miwani yangu Mungu hakuita miwani, Adamu aliita miwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Viumbe wengine wote Adamu aliwapa majina, lakini wewe Mungu alikupa jina Adamu. Kwa nini alikuita Adamu? Ujumbe huu Mungu alisema na mimi miaka mingi sana, nikautunza, nikauweka. Ilikuwa mwaka 2013 nikiwa mkoani Arusha, usiku wa saa 8, Mungu akaniuliza, kwa nini nilikuita we Adamu? Sasa unaweza ukajiuliza, Mungu anaweza kukuulizaje? Na mimi naweza kukuuliza, kwa nini Mungu asikuulize? Kwa hiyo tutaachana kwenye maswali, tuache hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wewe utakuwa unashangaa na mimi nashangaa. Lakini swali linabaki pale, kwa nini wewe uliitwa Adamu? Hili ni neno muhimu sana. Sikiliza. Mwanadamu mwenye nguvu ni yule anayejijua kuwa yeye ni nani.
Kama hujijui wewe ni nani, wewe maisha yako yote utakuwa dhaifu na hutakaa na hutalitumikia kusudi. Hutajitambua na hutatambua wajibu wako ni nini mpaka unaishi hapa duniani. Narudia, mtu mwenye nguvu ni yule anayejitambua kuwa yeye ni nani. Mtu yoyote asiyejijua yeye ni nani, huyo mtu ni mtu dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, hata baisikeli inajijua, haiwezi kubeba mzigo wa pikipiki. Ukipakia mzigo wa pikipiki na kukatalia, utakachofanya matairi yanaweza yakakunjika na ile ring na tairi zinaweza zikaharibika, spoke zinaweza kukatika. Lakini pia mwendesha baisikeli anaweza kukosa nafasi ya kukaa. So, mzigo wa pikipiki sio mzigo wa baisikeli. Au unasemaje rafiki? Lakini mzigo wa pikipiki sio mzigo wa gari. Ukipakia mzigo wa gari kwa pikipiki, pikipiki anakukatalia. Anajijua uwezo wa kubeba mzigo, sio ule unaompa. Na kama utamlazimisha hata kusaidia kwenye maisha yako yote, mtaachana, ataharibika. Mtu mwenye nguvu ni yule anayejifahamu. Wangapi tumeanza pamoja, sije tukawa tumeachana. Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajijua wewe ni nani? Si unajijua jina lako? Ngoja nikwambie kitu. Mimi naitwa Rafaeli. Sawa? Rafaeli sio jina tu. Rafaeli inamtengeneza mtu wa aina fulani. So jina linabeba utu wa mtu. Mimi ni Rafaeli. Rafaeli ni sifa inayobeba utu wangu na kazi yake. Ndio maana ukiitwa shida, tegemea nini? Shida kwenye maisha yako. Taabu ndo kabisa. Majuto ndo haleluya. Sikuzani ndo wewe wa bahati mbaya tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Msafiri, tegemea kutokuwa na kituo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma we majina ambayo Mungu alikuwa anawaita watu wake. Wengine alikuwa anabadilisha majina halafu anatoa na tafsiri yake. Abraham akaitwa Ibrahim. Tafsiri yake ni baba wa mataifa, baba wa imani. Hauwezi kumuomba Mungu bila kusema Mungu wa Ibrahim sawa sawa na jina lake. Hao wote walio wa imani ndio wana wa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua jina la mtu linamtambulisha. We Adam, kwa nini wewe ni Adam? Haleluya. Kuna vitu wakati mwingine nilipokuwa bado mtoto, sijawa mkubwa sana rohoni, bado mtoto, lakini angalau nimefika kwenye level la ukaka ukaka hivi rohoni, nazungumza rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa mtoto Sijafikia ukaka ukaka huu wa rohoni. Wakati mwingine Mungu alikuwa anafanya vitu fulani, alafu namuuliza, Mungu kwani umefanyia hivi kwa sababu gani? Kwa sababu niliomba au kwa sababu nimefanya? Akaniambia ninafanya hivi kwa sababu ya jina lako. Sikiliza. Ngoja nikurudishe hapa, sijui kwa nini lakini subiri hapa. Mwanzo sura ya 12. Hii sikiliza mstari ule wa pili. Naanza wa kwanza mpaka wa tatu tuseme. Kwanza mpaka wa tatu. Mwanzo 12. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya uwe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Mungu hamkuzi mtu bali huwa anakuza nini? Jina. Mungu hamdhoofishi mtu ila huwa anadhoofisha jina la mtu. Na shetani pia huwa anapigana na jina. Ndio maana anaweza kukutengeneza, shetani anaweza kukutengeneza ukafika mahali fulani ukabadilika jina, badala ya kuitwa jina lako wanakubadilisha baada ya kuitwa jina fulani. Kama shetani kakubadilisha kakutengeneza ukawa mtu wa aina fulani, anabadilisha jina. Sasa fulani. Si nani fulani? Yule maskini. Bwana Yesu asifiwe. Nani ameshakulemaza? Nani? Yule fulani, yule kilema. Ibilisi huwa anachezea jina, anaharibu jina. Mungu huwa anakuza jina. Kwa nini wewe uliitwa Adamu? Sije nikakupoteza, ngoja nirudi hapo hapo. Kwa nini uliitwa Adamu? Mwanzo sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 23. Napenda tuanzie pale. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 23. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Hapa tunaona Adamu anaita majina. Sasa sikiliza, anaendelea anasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliyoutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Yaani mwanamke maana yake aliyetwaliwa kutoka kwa mwanaume. Narudi pale, tunaona hapa Biblia inasema viumbe wengine wote majina yalitoka kwa Adamu, lakini mwanadamu ambayo ni Adamu, jina lake aliitwa na Mungu, na sisi tunaitwa Adamu pia. Korinto ya kwanza sura ya 15, naomba niisome kabla siendelea mbali. Korinto ya kwanza sura ya 15 mstari wa 47 mpaka 49. Biblia inasema hivi: mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni.
Kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Tuna sura mbili katika maisha yetu. Kuna sura ya mbinguni na kuna sura ya udongo. Na huku kwenye udongo ndiko kunatupa sifa ya Adamu. Wanafalsafa sijui na wanatheolojia wanasema Adamu imetokana na udongo uliotumika kumuumba Adamu. Ulikuwa ni ule udongo wa mfinyanzi mwekundu unaitwa Adama, basi akaitwa naye Adamu. Lakini mimi nataka kusema kwa nini Adamu? Nikwambie kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Adamu haiishii tu kwenye udongo. Adamu imebeba maana nyingine zaidi ya udongo. Na mimi nataka nikufundishe ili uweze kujitambua wewe ni nani. Kwa sababu kila msomaji wa Biblia ambaye anataka kujifunza neno la Mungu, anayesoma Biblia kwa lengo la kutaka kumjua Mungu wa kweli, swali hili ni muhimu sana kwake, kwamba kwa nini mimi niliitwa Adamu? Kwa nini mimi niliitwa Adamu? Huwezi kumjua Mungu alafu usijue Adamu ni nini. Kwa sababu katika Adamu kuna kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujua sababu ya kila kitu alichokifanya Mungu kwa ajili yako wewe ni muhimu, sababu huongeza ufahamu na kukuza nguvu ya kuamini. Huwezi kuwa na nguvu ya kuamini katika ufahamu mdogo. Ufahamu kadri unavyoongezeka ndivyo nguvu ya kuamini inavyoendelea kuongezeka, na ndivyo nguvu ya rohoni inaendelea kuwa nyingi. Kwa ufahamu ni muhimu sana kwenye maisha yetu. Ndio maana mtunga mithali alitunga mithali kwenye ile Mithali 2 mstari ule wa 6 na ule wa 11, anasema maneno mazuri sana, anatuelekeza. Unaweza kujiuliza kwa nini mchungaji tukija hapa anatufundisha? Anatufundisha ni kwa nini? Najua nguvu ya ufahamu. Naifahamu nguvu ya ufahamu. Mstari wa 6 Mithali 2 anasema hivi: kwa kuwa Bwana huwapa watu fedha. Si hapa ameandika kwa kuwa Bwana huwapa watu fedha, eti hekima. Mungu huwapa watu hekima. Yaani Mungu huwapa watu akili, ufahamu. Mungu hatoi fedha. Mungu hatoi nyumba. Mungu hatoi hicho ulicho nacho, wala hatoi nguo, hagawi. Anawapa watu hekima. Na ndio maana mkienda wawili dukani, wote mnataka gauni. Sikiliza, gauni utakalolishika wewe usilipende, unaliacha, rafiki yako ndiye anakuja analichukua. Umesikia? Kwa sababu ya ufahamu na matakwa ya moyo wa kila mmoja. Sasa umeacha, una sababu zako, naye anayechukua na sababu zake. Kila mtu hekima yake inavyomtuma kufanya ndicho atakachokifanya. Anasema kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Ndivyo vinavyotoka kwa Mungu, vinamwezesha mtu kuishi. Kwa hiyo Kuuliza swali kwa nini mimi naitwa Adam na kuuliza swali kwa nini hiki kitu kiko hivi ni ufahamu, na unaongeza nguvu ya kuamini, lakini pia unabadilisha mtazamo. Hata usipojiuliza tu kwamba hivi kwa nini tukienda kanisani mchungaji kila siku anatufundisha mambo mapya, kwa nini anatufundisha? Usipojiuliza hivyo utakuwa unakuja hapa kutembea. Utakuwa unakuja kutembea tu. Hujui kwa nini ukija mimi napiga kelele, nasimama hapa, jasho linanitoka, naongea. Kama hujajiuliza kwa nini mtu huyu amekazana sana juu ya hivi anavyovifanya, huwezi kutoka na kitu. Utabaki tu mchungaji leo yupo anahubiri leo. Leo anafundisha. Wamesemaje? Eti wamesema kwa nini wewe uliitwa Adamu? Ndivyo alivyokuwa mchungaji alifundisha kweli, alikuwa anafundisha kwa nini wewe unaitwa Adamu? Sasa alisemaje? Alisema hivyo, kwa nini unaitwa Adamu? Mimi mwenyewe niliondoka pale hata sijamuelewa. Sasa kwani mimi naitwa Adamu, hii mimi itanisaidia nini? Kwa sababu hujawahi kuwa na swali lingine nyuma ya kile ninachokifanya mimi, kwamba hivi huyu mtu kwa nini Mungu alimweka kila tukienda anatufundisha hiki, anatufundisha hiki. Na ndio maana unaweza kuchukua vyovyote vile tu ukaona vyovyote vile juu ya mchungaji, vyovyote vile tu, kwa hujui. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kujiuliza kwa nini Mungu aliniweka hapa, alafu kaja ukanikuta hapa, na kila siku ukija hapa mimi naongea tu, hunilipi hata mshahara. Wala sikufuate nikala mboga mboga yako ya samaki kule nyumbani. Tunaachana tu hapa. Lakini kwa nini? Kwa nini wewe usifanye hivi ninavyofanya mimi? Lazima uwe na maswali, alafu utajenga ufahamu. Nafikiri nimebadilisha kufikiri kwako. Ukisha kuwa na maswali unaweza kuwa serious na kila kinachotokea mbele yako. Kila kinachotokea mbele yako. Nakumbuka mimi nilipokuwa najifunza kwa walimu wangu, hasa mzee wangu mzee Mabondo, alikuwa tukienda mahali kufanya huduma, akifanya hata kama yuko katikati ya kufanya kitu fulani, anamwambia subiri kwanza, niambie kwa nini unafanya hivi? Anacheka, asema ngoja nimalize afu takwambia baadaye. Mimi nilikuwa mwanafunzi wa maswali. Petro aliuliza sana, na wakati Yesu anaondoka aliachiwa kanisa. Haleluya. Kwa hiyo kujua sababu ya kila kitu alichofanya Mungu kwa ajili yako huongeza ufahamu na kukuza nguvu ya kuamini. Ufahamu ni nguvu. Mstari wa 6 na ule wa 11 asema busara. Sasa unasikia, busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi. Busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi, utakufanya uwe salama, utakuficha na aibu. Labda niseme hivi kwa sababu tunaanza leo ujumbe huu na nitaendelea kufundisha kwa sababu una vitu vingi vizuri. Niseme hivi, mtu wa rohoni, mtu wa Mungu ambaye yuko rohoni, hutamani sana kujua kwa nini aliumbwa. Hutamani sana kujua kusudi. Kwa nini mimi niliumbwa mwanamke? Kwa nini mimi niliumbwa mwanaume? Usipojua hicho, kwenye jinsia yako utajiona we ni mtu duni, we ni mtu dhaifu. Unaweza ukatamani kuwa mwanamke wakati uliumbwa kuwa mwanaume.
Kwa sababu umeona wanawake ananunuliwa kitenge, ananunuliwa gauni, anafanya perfume sijui wigi, anatoboa masikio. Ndio maana unaona vijana siku hizi na yeye wanaume nao wanafanya nini? Wanatoboa masikio, wanavaa na hereni eti hajijui. Wanaume wanatoboa na pua, anaweka kikuku pua, mwanaume puuzi kabisa. Shetani mkubwa. Na niudhi sana mimi. Na hii yote ni nini? Kutokujijua tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Haleluya. Na unaweza kushangaa vijana wanataka kuvaa ushanga shingoni na wao, kwa sababu kina mama nao wanavaa nini ushanga, na anavaa shingoni ushanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujijua ni nguvu, ni ufahamu ni nguvu. Kujua kwa nini uko hivyo ni njia, hatua ya kwanza ya kuingia kwenye ushindi, kwa sababu kuna nguvu ya kuwezeshwa kushinda, kwa sababu Mungu aliyekufanya hivyo alikutengenezea ushindi kupitia jinsia yako. Ulipoumbwa mwanamke, wewe ni bora zaidi kuliko mwanaume. Kwa nini? Kwa sababu katika uumbaji kuna vitu mwanaume hawezi. Sisi matumbo yetu tu kwanza kuweka mimba ya miezi miwili. Sisi ni ya ugali tu. Kila mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu mpaka 9. Ni nguvu iliyowekwa kwa nani? Kwa mwanamke. Una sifa ambayo mwanaume hana. Na wewe mwanaume hivyo hivyo una sifa ambayo mwanamke hana. Lakini mwanamke mwenye nguvu ni yule anayejifahamu, anayejijua. Mwanaume mwenye nguvu ni yule ambaye anajijua, ndio atakayetumia nafasi yake ya jinsi Mungu alivyomuumba kupata upenyo na kufikia kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Fikiri wewe mwanamke huwa anaona kilicho nyuma ya wakati na kilichoko mbele ya wakati. Sisi tunaona kilichopo. Ndio maana wakati mwingine sisi wanaume tunapokuwa hatusikilizi mke kashauri hiki, alafu ukasema haiwezekani bwana nani, unashangaa kinakuja kutokea kile, unasema hey, unajua hey, kweli ningekusikiliza ulivyosema ya yote yasingetupata, hey, lakini basi Mungu tu atusamee. Atusamee peke yako, sio mimi. Akusamee wewe tu. Atusamee mimi wakati nilikwambia utusamee, akusamee wewe. Ile wanawake ni wanyenyekevu, hawezi kusema hivyo. Haleluya. Ufahamu ni nguvu. Ndio maana anasema Mungu hatoi fedha, anawapa watu hekima, anawapa watu ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika ufahamu kuna nguvu. Kwa hiyo mtu wa rohoni huwa lazima anatamani sana kujua nini, kwa nini aliumbwa, yuko kundi gani, hebu kati ya watu wengi wanaoishi hapa duniani, na kwa nini yuko kwenye hilo kundi, asiwe kwenye kundi lingine. Nasema hivi kwa sababu gani? Kuna kundi. Kwa nini uwe mwanamke? Kwa nini uwe mwanaume? Kwa nini usingekuwa mwanamke na wewe? Kwa nini usingekuwa mwanaume na wewe? Lazima ujiulize maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujiulize haya maswali. Okay, wewe umezaliwa unajikuta wewe ni maskini. Kwa nini nisingekuwa tajiri? Kwa nini nisingezaliwa kwenye familia ya matajiri? Lazima ujiulize hivi. Vinginevyo utachukia hali yako. Lakini kila hali kiumbe mwanadamu anazaliwa na kukulia kuna kusudi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu kuna makundi, kuna matajiri, kuna wasomi, kuna wasiosoma, kuna dhaifu, kuna watu duni, kuna wenye uwezo. Kwa nini uko kwenye kundi lile ambalo upo? Ukijiuliza ukajua, ile kufahamu itakutoa hapo. Kwa sababu katika maswali haya utakuta hapa niko hapa si mpango wa Mungu. Na unaweza kupata jibu kama uko hapa kwa sababu kuna mpango wa Mungu ili kufanya 1 2 3. Uko hapa si mpango wa Mungu, kilichokuweka hapa ni adui alifanya 1 2 3. Sikiliza nikwambie, kuna mtunga Zaburi alijiuliza maswali kwenye ile Zaburi sura ya 8. Alipoona yeye ni mtu, alianza maswali alafu mwisho tena akatoa majibu baada ya kujua. Zaburi sura ya 8, nimewahi kuwafundisha hii kitu, mstari wa 4 na wa 5. Hebu iangalie hapo. Zaburi sura ya 8 mstari wa 4 na wa 5, anasema mtu ni kitu gani hata umwangalie? Mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Na binadamu hata umwangalie. Alikuwa na maswali hapa, mtu ni kitu gani? Mstari ule wa 5 anasema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Sasa kwenye Zaburi 139 alipopata jibu kutoka kwenye hilo swali, sikiliza anachokisema hapa. Mstari wa 13 na 14 anasema hivi: maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, nafsi yangu yajua sana. Ametoka kwenye ile swali mtu ni kitu gani, amepata jibu. Sasa anamshukuru Mungu, anasema ninakushukuru kwa sababu umeniumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Hana swali tena. Haleluya. Kwa hiyo mtu wa rohoni pia mwenye kuongeza ufahamu hutamani kujua utu wake kama mtu na thamani ya utu wake. Kwani unaweza kuishi maisha ya ovyo ovyo kwa sababu hujajijua, hujajifahamu. Unaweza kuishi maisha ya namna yoyote na unaweza ukakaa hata usifanye chochote kwa sababu wewe hujijui. Lakini mtu wa Mungu mwenye ufahamu mzuri huwa anatamani kujua utu wake kama mtu, alafu thamani ya utu wake ulivyo mbele za Mungu. Lakini hata kama wanadamu wenzake wanamdharau au wanamheshimu au wanampenda au wanamchukia, lakini yeye akishajua kwa nini yeye yupo, kwa nini aliumbwa, kwa nini alizaliwa, hiyo haimsumbui. Wawe wanakupenda, wawe hawakupendi, wawe wanakuheshimu, wawe wanakudharau, kutokana na wanavyokutazama, ukijijua wewe unakuwa happy, unakuwa na furaha, una ujasiri, wala haiwezi kukudhoofisha. Umejijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Huna kitu, wewe maskini, una hali hiyo, lakini wewe ni mtu unajua thamani yako ya utu wako mbele za Mungu. Sasa unajua watu watacheka, wanakwenda kejeli, lakini wewe kwa sababu umejifahamu utakuwa unajiamini na kuambia tu watu shalom, umechangamka. Una nguo ile ile Jumapili na Jumapili ile, mitaani na wapi, sokoni na wapi. Sikiliza, hutatembea unafikiri nguo, umeshajijua wewe mtu sio nguo, wewe ni mtu. Uthamani wako hauko kwenye nguo. Nguo huwa inavikwa kwenye mwili kwa sababu ya thamani ya mwili. Sio mwili ni duni, Hauna thamani ila nguo ndo ina thamani. Hapana. Utu ndio unaovalishwa, kwa sababu thamani ya mtu ni ule utu wake. Sikiliza nikwambie, nguo inakuja kuhifadhi kitu cha thamani, kukiongezea thamani, lakini kukitengenezea muonekano mzuri, lakini chenyewe kinachovikwa ndio chenye thamani. Ukijijua utakuwa na ujasiri hata kama una kitenge kimoja kila siku. Kwa kuna watu wanakonda, anakuwa mnyonge, hata hamtumikii kwa sababu tu hajifahamu na hajawahi kujiuliza, kwa nini mimi niliumbwa? Kwa nini mimi ninaitwa fulani? Kwa nini mimi ni mtu? Kwa nini mimi ni Adamu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Au mtu anafika alikuwa kijana amechangamka, kisha zeeka, basi anabaki tu kuwa mpole, atakufanyia kwa eti kwa sababu mimi ni mzee. Mtu huwa hazeeki, mwili ndio huwa unazeeka. Hata kama ni mpende, nyoa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Cheka na watu hata kama limebaki jino moja, wewe sio jino, wewe ni mtu. Jesus. Potelea mbali wazee wangu. Ngoja ni mtu, kwa nini sisi tuliumbwa Adamu? Haleluya. Kitabu cha Isaya sura 43, kuna mtu alipata ujumbe, alikuwa amepita kwenye kipindi ambacho yamkini alikuwa anaona, wakati mwingine walikuwa wanasema, nabii Isaya anasema Israeli anasema Bwana amenisahau, Bwana ameniacha. Anasema sikia, amekuchora kwenye kitanga cha mikono yako, ni mawazo yako tu. Hey, Isaya 43 mstari wa 3 na wa 4 anasema hivi, Taluka na mstari ule wa 7 anasema hivi, maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kush na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa na thamani. Sio kwa sababu ulivaa, sio kwa sababu ulikuwa na wewe utu wako ulikuwa na nini? Na thamani. Sasa sikiliza, anasema anatoa Seba, anatoa Kushi, anatoa Misri kwa ajili ya mtu. Kwa nini? Kwa sababu anasema wewe ni wa thamani. Kwa hiyo hao watu wanaotajwa ni maadui. Anasema ninawafuta, ninawaondoa kwa sababu wewe ulikuwa mwenye heshima. Kwanza una thamani machoni pangu na mwenye heshima. Sasa sikia, watu wamekudharau, watu wamekupuuza, lakini Mungu anasema wewe nimekuheshimu, wewe ni mwenye heshima. Sikia nikwambie, ndani yako liko jina langu, ndani yako yuko Roho Mtakatifu. Wewe nimekufanya kuwa hekalu langu, wewe ni nyumba yangu. Kwa hiyo watu wakikupuuza nje, anasema wewe unabaki kuwa wa thamani, unabaki kuwa wa heshima, wa kuheshimiwa na mimi. Sasa usifikiri anaongea na hawa watu ambao walikuwa wanajifahamu, walikuwa na hali mbaya sana kutokana na mazingira waliokuwa wanapitia. Walikuwa na wakati mgumu sana. Ikafika mahali fulani wakafikiri wao hawana thamani, wakafikiri hawana maana yoyote duniani. Anasema no, wewe ni wa thamani, wewe ni wa kuheshimiwa. Sio kwa Wamisri, kwa Waseba na Wakushi, kwangu mimi Mungu. Sikia, Wamisri wamesemaje? Majirani wamesemaje? Rafiki zako wamesemaje? Watu wamesemaje? Kwa sababu watasema kwa jinsi wanavyokuona nje. Mungu anaona ndani. Utu wa mtu sio nje, utu wa mtu ni ndani. Nje huupamba utu wa ndani. Sasa Okay. Mstari ule wa 7, wa 4 anasemaje? Ngoja nirudie ule wa 4. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye heshima, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. Yaani nitaua watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kila mmoja aliyeitwa. Sasa sikiliza mstari ule wa 7. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu. Yaani wewe una Mungu ndani yako. Una Mungu ndani yako. Anasema bila kujali una mazingira gani, bila kujali una hali gani, bila kujali unapitia nini, anasema hivi, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya, anasema kwa utukufu wangu. Sasa sikiliza, kama hujajifahamu unaweza kaangalia maneno haya ukasema hivi, mimi nimeumbwa kwa utukufu wa Mungu upi? Mbona mimi niko hivi? Mbona napitia hii? Mbona niko hivi? Mbona na mahitaji yale na yale? Sasa mimi nimeumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu upi? Kwa nini? Vipi? Hujijui. Alafu ukashangaa na mazingira yanavyopiga kelele na hali zinapopiga kelele, usijijue. Lakini leo nataka nikufundishe vizuri kwa nini wewe uliitwa Adam kupitia ujumbe huu. Hii nimeanza tu, nataka kukuweka sawa. Maombolezo sura ya 4 mstari wa 2. Yeremia nabii anaomboleza kwa ajili ya ndugu zake waliokuwa wanapitia mateso na kutekwa na kunyang'anywa vitu vyao na kuondolewa vitu vya hekalu la Bwana na kupelekwa kwa maadui zao. Katika maombi yake aliwaombea na kusema na ndugu zake, hawakumsikiliza. Hatimaye mabaya yakawapata. Kilichofuata kwa Yeremia hakuwa na jinsi nyingine isipokuwa kuomboleza. Anasema hivi, mstari ule wa 2 sura ya 4. Wana wa Sayuni wenye thamani walinganao na dhahabu safi, jinsi wanavyodhaniwa kuwa vyombo vya udongo, kazi ya mikono ya mfinyanzi. Yaani mazingira yamefikisha mahali watu wanadhani kwamba hawa ni vyombo vya udongo, lakini anasema wana thamani kama thamani ya dhahabu. Bwana Yesu. Ila namna wanakopitia wanaonekana, wanadhaniwa muonekano wao kutokana na jinsi wanavyoishi na mapito wanayopitia, anasema wanaonekana kama ni vyombo tu vya udongo, vyombo vilivyotengenezwa na mfinyanzi. Lakini anasema no, una thamani, na mazingira yoyote yale unayopitia hayaondoi thamani yako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho yote ya Mungu ni ya kwako. Kwa Mungu anaweza kufanya chochote kwa sababu vyote ni kwa ajili yako, kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Na mpango wa Mungu katika uumbaji, Mungu hakukusudia kuumba mwanadamu, Mungu alikusudia kuumba mtu. Labda niseme hiyo kitu. Naposema Adamu, Mungu aliumba, hakukusudia kuumba mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwanadamu ni roho na nafsi. Lakini Mungu hakuwa na namna ambayo anaweza kumfanya mtu aishi na nafsi, roho na nafsi viishi bila kuunganishwa na kitu. Kinachounganisha mtu na nafsi ni mwili. Mwili ndio Adamu. Sasa sikiliza. Amen. Kwa sababu roho na nafsi vimetokana na pumzi ya Mungu, uthamani wa utu wa mtu una thamani kubwa kwa sababu una namna ya uungu katika muonekano kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo huyu mwanadamu ambao ni umbo la nje, huyu mwanadamu umbo la nje anapata thamani kwa sababu nafsi na roho vina asili ya uungu. Kwa hiyo unapopata shida kwenye mwili huku nje, unapoonekana unapita kwenye hali mazingira fulani yanayobadilisha muonekano wako, wakati mwingine ukadharauliwa hata na watu. Sikiliza nikwambie, huko kuonekana nje hakuna sura inayofanana na kilichoko ndani yako.
Sasa uliitwa Adamu kwa sababu lazima nafsi tatu zikusanywe ili aonekane mtu anaishi, asiwe roho tena tu peke yake. Sasa wewe ni mwanadamu kwa sababu roho na nafsi vilikaa ndani yako. Kwa hiyo thamani yako, viwango vya thamani yako ni ile sura ya uungu iliyoko ndani yako. Kwa hiyo wewe sio kitu cha kupuuza hata kama mazingira ni magumu unapitia. Ulifanywa kuwa Adamu tu kwa sababu Mungu alitamani mtu na nafsi viishi vitembee. Sasa mtu ambayo ni roho, nafsi ambayo ni ufahamu, ni hali ya ufahamu, haviwezi kutembea bila mwili. Ndio Mungu akatengeneza mwili. Mwili ni nyumba ya nafsi na roho. Kwa thamani yako si katika wanadamu, thamani yako ni katika utu na nafsi. Nisikilize vizuri, na nitakupa maandiko haya ya kusaidia. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Hebu turudi nyuma kule. Ukielewa hapa, huko tunakokwenda utateremka na utashangaa, hautabaki kama ulivyo. Nakwambia kama Mungu wangu aishivyo. Mwanzo sura ya kwanza 26 mpaka 28. Maandiko yanasema hivi: Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamke na mwanaume aliwaumba. Hapa anasema akawabariki akisema zaeni. Nisiongee hiyo sana, nitaka tu nione hapa. Unaona hapa hakusema na tuumbe mwanadamu. Hakusema na tuumbe mwanadamu. Tuumbe mtu kwa mfano wetu. Neno kuumba kulitokana na mpango wa Mungu wa kutengeneza nyumba ambayo watakaa roho na nafsi, ambayo ndiyo mwili. Na huu mwili ndio Adama, ndio mwanadamu. Sasa sikiliza vizuri. Thamani yako haipimwi kupitia wewe macho yako kutokuona au masikio yako kutokusikia. Utu wako haupimwi kwa sababu ya rangi yako nyeupe au nyeusi. No. Mbele za Mungu thamani ya mwanadamu inapimwa kupitia utu na nafsi ambayo vina sura ya Mungu. Sasa kwa nini anaitwa Adamu? Kwa sababu Adamu ndiye anayeonekana kuliko roho na nafsi. Angeweza kukuita roho, hawezi kukuita roho kwa sababu roho haionekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia roho asingeweza kuitika bila mwili. Roho asingeweza kutembea bila mwili akaonekana. Sura ya pili mstari wa 7, twende mbele kidogo. Anasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa unaona kuna pumzi ya Mungu ndani ya ule udongo, lakini kuna nafsi iliyotoka kwa Mungu. Unaitwa Adamu ili kuunganisha nafsi na mwili, na ule mwili na roho, nafsi tatu inamfanya mwanadamu kuwa kamili. Lakini Mungu hakufikiri kuumba mwanadamu, alifikiri kuumba mtu. Sasa unaitwa Adamu kwa sababu ya yule mtu wa nje anayewaficha watu wa ndani, nafsi na roho. Kwa hiyo tunapompima mwanadamu thamani yake, hatumpimi kupitia anavyoonekana umbo lake, mfupi, mnene au mwembamba au hapana. Tunampima kupitia kusudi la Mungu lililomfanya mtu aumbwe. Hakuumbwa mwanadamu, ilitoka nafsi na roho kwenye kinywa cha Mungu vikaingia ndani ya ule udongo. Anaitwa Adamu kwa sababu kawaficha roho na nafsi viko ndani yake.
Wanapokucheka watu usifikiri wanakucheka roho na nafsi, wanakucheka mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe ukishajua wewe uliumbwaje, sikiliza sura ya 5, angalia na hiki ndicho kitabu cha Adamu, sura ya 5, mistari miwili nzuri sana. Sura ya 5 anasema hivi: hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu, hakuumba Adamu, alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya. Mstari wa pili anasema mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabarikia, akawaita jina lao Adamu. Halo? Akasemaje? Akawaita jina lao Adamu, maana walikuwa wameingizwa kwenye udongo ambao ndio unabeba jina la Adam. Lakini mtu sio Adam, mtu ni roho, mtu ni nafsi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua, unaweza kusema mtu ni kitu gani sasa? Kama alivyojiuliza huyu wa Zaburi sura ya 8, mtu ni kitu gani? Mtu ni nini? Sikiliza, mtu ametoka katika wazo la moyo wa Mungu. Kumbuka hiki kitu. Mtu ametoka kwenye wazo la moyo wa Mungu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa mtu ni wazo la Mungu. Sasa huwezi kucheza na wazo la Mungu ukashindana nalo ukashinda, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ni wazo la Mungu. Unajua mimi nikijua, nikitembea hivi sema mimi mpaka niko hivi, ni wazo la Mungu. Mungu aliwaza niwepo katikati ya viumbe ambao aliwaumba Mungu, aliwaza niwe. Lakini ukiangalia viumbe vingine anasema na wewe wanyama wa mwituni na wanani hakuwa anaumba. Lakini mtu anasema hivi, alisema tumfanyie mtu kwa mfano wetu. Alafu akachukua pumzi ile ambayo ndiyo mtu mwenyewe akamimina kwenye ile udongo, na nafsi ule ufahamu nao akauingiza mle ndani, akanifanya kuwa na akili kuliko wanyama wengine. Sasa mimi sitautazama utu wangu wa nje ambao ndio Adamu nikawa dhaifu, kwa sababu nitaangalia utu wangu wa ndani ambao umebeba sura ya Mungu, ambaye hawezi kushindwa na hawezi kufa, yeye anaishi milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ina maana watanicheka mimi, wanafikiri wananicheka mimi, ni mimi nitasema hawanicheki mimi, wanacheka umbo la nje, lakini mimi hawezi kunicheka kwa sababu hakuna anayeniona. Unaweza kusema amechanganyikiwa. Sikiliza nikwambie. Shetani anakupiga chenga kwa sababu ya kiwango cha ufahamu wako. Kwa nini leo wewe ni dhaifu? Kwa nini wewe unapita kwenye kampito fulani, unaona sasa wewe ni kushindwa, unaona wewe ni kuangamia, unaona wewe utakuwa hivyo hivyo? Kwa sababu unaangalia utu wako wa nje ulivyochakaa, unafikiri na ndani umechakaa. Ndani kutachakaa kutokana na ufahamu wako unavyojijua undani wako, unavyoujua utu wako. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi naweza kuwa sina pesa na nisihangaike. Sababu najua mimi sijakosa pesa. Kwa sababu mtu wa ndani hawezi kukosa pesa. Aliyekosa pesa ni mtu wa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Hainiathiri ikanifanya mimi nikose furaha. So nimekosa pesa. Aliyekosa pesa ni mtu wa nje. Mtu wa ndani hawezi kukosa fedha. Hicho kichekesho hicho. Kwa nini? Sikiliza nikwambie. Mahitaji ya mtu wa ndani sio mahitaji ya mtu wa nje. Labda nikujibu hivyo. Chakula cha mtu wa ndani Sio chakula cha mtu wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu ni matokeo ya unabii. Ilipotoka kwenye wazo, wazo likatenda kazi. Mtu ni matokeo ya unabii wa neno la kinywa cha Mungu. Ni unabii unaotimia juu ya viumbe vyote vinavyoishi hapa duniani. Kwa sababu Biblia inazungumza kitu cha ajabu sana. Wakati Mungu anaumba, kuna vitu Mungu hakuviumba mpaka alipomuumba mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana vitu vingi vyote ambavyo vinaishi hapa duniani vinategemea maisha ya mtu. Vinategemea maisha ya mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu ndio wazo la Mungu katika uumbaji. Na huyu mwanadamu anaitwa mwanadamu kwa sababu ya umbo la nje, lakini wazo la Mungu hasa lilikuwa juu ya mtu na nafsi yake. Kwa hiyo vitu vingine vinashiriki mambo fulani kwa sababu ya mtu. Thamani yako wewe sio utu wa nje. Thamani yako wewe ni utu wa ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi sura ya 8, Paulo wakati analiandikia kanisa alisema hivi: viumbe vingine vyote vinatazamia kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Vinaugua na vina utungu kwa sababu vinatarajia kuona wana wa Mungu wanasema nini. Wewe unasema nini? Kupitia mazingira, kupitia hali unayopitia, kupitia dunia inakopitia, wewe unaona nini? Unaona nini? Na unasema nini? Biblia inasema viumbe vingine vinatarajia, vinatazamia kile unachofanya wewe ndicho vitakachokiishi. Haleluya. Sikiliza nikwambie, ukifuga mbwa anategemea kula kupitia wewe. Ukifuga kuku anategemea kula kupitia wewe. Fuga chochote unachofuga kinategemea kula kupitia wewe. Na hata kama utakuwa umevinyima chakula, vitatoka nje, vitaokota vile ambavyo viko kwenye mazingira ya mtu. Vitajitafutia. Lakini vitakuwa vinatafuta kwenye mazingira ya mtu. Warumi sura 8 mstari wa 19. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Umesikia? Ulimwengu huu na maisha yanayoendelea yanategemea sana mwanadamu anaishi hapa duniani. Na hasa hapa kwenye viwango vya mtu anapokuwa na Mungu. Anasema vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Mstari unaofuata anasema hivi. Anasema kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Lakini vinatarajia sana maisha tunayoishi sisi na vyenyewe vitaishi. Haleluya. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Unasikia? Viumbe vingine vyote vinategemea kitakachotokea kwa wanadamu. Kitakachotokea kwa mwanadamu ndicho kitakachowapata viumbe wengine. Kwa nini? Kwa sababu ahadi za Mungu ni kwa ajili ya mwanadamu. Kwa sababu mtu ni mwanzo wa ahadi. Alipokuwa Mungu anamuumba mtu, alisema tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, lakini anasema wakatawale. Kwa ahadi za Mungu katika uumbaji wote hazikuanzia kwa wanyama, zilianzia kwa mtu. Kwa mtu aliumbwa kwa ahadi akatawale.
Kwa sasa yeye ni chanzo cha ahadi. Hivi vitu vyote ndio maana nasema vinatarajia, vinatazamia. Kinachotokea kwa mtu ndicho kitakachotokea kwa wanyama na viumbe wengine. Wewe ni wa thamani sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mtu ni mwanzo wa ahadi za Mungu kwa viumbe wote aliyewaumba Mungu. Ukimuondoa mtu hakuna ahadi. Kwa hiyo sisi tunapaswa kuishi kwa ujasiri, lakini pia tukimwamini Mungu kwamba hata hapa ninapopitia, kwa sababu mimi ni sehemu ya ahadi ya Mungu, nitafika mahali ambapo Mungu alikusudia. Hata kama leo shetani anazuia, hata kama leo shetani anashindana na mimi, lakini sikia, mimi ni mwanzo wa ahadi. So, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale. Hello? Hello? Tuko pamoja? Kwa hiyo ahadi za Mungu ni kwa ajili ya mtu, sio kwa ajili ya huu udongo wa nje huu, si kwa ajili ya mwanadamu, ni kwa ajili ya mtu. Mtu ndiye aliyesababisha vitu vingine kuwepo. Sasa sisi ni chanzo cha kila kitu. Ndugu, hebu naomba nipe masikio yako. Wewe ni sababu ya kuku kuwepo. Hello? Wewe ni sababu ya mbuzi kuwepo. Kama huna hiyo ni shauri lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakufundisha kwa nini wewe uliitwa Adam. Wewe uliitwa Adam kwa sababu ya udongo, lakini wewe ni sehemu ya ahadi ya Mungu. Na wewe ndio ahadi yenyewe. Ulipoumbwa wewe, ndipo vitu vingine vikaruhusiwa kuumbwa. Sikiliza nikwambie, hatupaswi sisi kuwa tunaumiza vichwa vyetu kwa sababu ya kitu fulani. Tunapaswa kuumiza vichwa vyetu namna gani uhusiano wetu na Mungu ukae vizuri. Sikiliza vizuri, maana nataka nimalize. Nimeanza tu leo, kuna kitu kizito sana nitakufundisha. Mwanzo sura ya pili, sura ya 4, sura ya pili mstari wa 4 mpaka wa 7. Sikiliza vizuri hapa. Sura ya pili, Mwanzo sura ya pili mstari wa 4 mpaka wa 7. Anasema hivi: hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Sikiliza, siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, aliumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hakukuwa na mvua, hakukuwa na kwa sababu hakuwepo mtu. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Mstari wa 19, ngoja niruke kidogo nikuonyeshe hapa. Mstari wa 19 anasema hivi: Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa bustani, wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe. Sasa sikiliza, Adamu hakuwakuta wanyama halafu ndo aanze kuwaita majina. Alianza kwanza kuwepo Adamu, halafu wakaja wanyama. Sasa nimewaleta hawa, huyu tamuitaje? Kwa hiyo sababu ya vitu vyote kuumbwa ni kwa sababu Adamu alikuwepo na viliumbwa kwa ajili ya Adamu. Kusinge kuwepo pamba ya kutengeneza nguo wakati hakuna atakayevaa nguo.
Alipatikana mtu wa kuvaa nguo, na mtu wa kwanza alianza kuvaa ngozi ya mnyama, yule Adamu wa kwanza. Lakini ikawepo pamba, vikawepo vitu ambavyo baadaye hata endelea kuvaa ngozi. Maana yake unajua sasa hivi hapa tungejaa wote tumevaa ngozi hapa, ingekuwa kitu cha ajabu kweli. Mwingine sijui hawazioshi vizuri, wengine walizifua jana zikawa zimeroa, kwa zimevunda, hawezi kuja nazo kanisani. Kwa hiyo wasingekuja kwenye ibada. Akasema taweka pamba halafu ndio wape akili, mtatengeneza nguo, mtavaa nguo. Ukifua ile ya jana ambayo haijakauka utaiacha, utavaa ambayo imekauka utakuja kanisani. Kingekuwa ngozi unatumia wiki nzima kuikausha. Hey. Hello. Sasa sikiliza nikwambie, ukikaa umenyong'onyea kwa sababu umeangalia nguo, huna nguo. Nataka niseme hivi, Mungu anakushangaa kwa sababu nguo isingekuwepo kama wewe usingekuwepo. Nguo ilikuwepo kwa sababu wewe ulikuwepo. Umekosa ufahamu, umekosa kujitambua, umekosa kusimama kwenye nafasi yako ili uwe na mamlaka ya kutawala nguo. Kwa hiyo shida sio nguo, shida ni ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Isingekuwepo chapati kama haiko Adamu. Adamu alianza kuwepo, ikawepo chapati. Hujala chapati, shida ni ya kwako. Chapati ilikuja kwa ajili yako, ila umeshindwa kuwa na akili ya kuitafuna chapati. Unabaki unakaanga nini? Unakaanga mihogo. Glory to God. Mtu ana thamani kuliko ndizi na samaki, kuliko matoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini wewe uliitwa Adamu? Uliitwa Adamu ili uweze kutawala, ili uweze kumiliki, kwa sababu vyote vilitokea baada ya Adamu kuwepo, baada ya mtu kuwepo. Mtu asili yake ni mbinguni. Dhiki ya duniani haimhusu mtu. Dhiki ya duniani inamhusu mwanadamu ambaye asili yake ni udongo. Sikiliza vizuri. Kwa mtu ambaye asili yake ni mbinguni, akiwa na nguvu, ana mamlaka juu ya umiliki na utawala wa vitu vilivyoko duniani, kwa sababu mbingu ndizo zinazotawala. Hujaelewa? Hujaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine naweza nikawa naongea maneno unakasirika, lakini ukweli ndio huo. Maana unajua unaongea katikati ya watu ambao kuna mambo fulani yameshindikana kabisa. Wametumia akili zao, imefika mwisho kabisa, haiwezekani. Sikiliza nikwambie, haijashindikana, hapana. Hujajiongeza katika ufahamu na ujue siri ya kupata upenyo kwenye hilo eneo. Hakuna kinachomshinda mwanadamu. Kwa nini? Vyote viliumbwa kwa ajili ya mwanadamu. Vyote viliumbwa kwa ajili ya mwanadamu. Biblia inasema hivi, hata mvua haikuwepo, hata majani hayakuwepo, kwa sababu mtu alikuwa hajaumbwa. Alipoumbwa Adamu, ndipo Mungu akaumba wanyama wa kondeni, wanyama wa kufugwa, alafu akawaleta Adamu, nimeona niumbe na Hawa, waite majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Waite majina. Kwa nini unawaita wewe majina? Ni wa kwako. Ni wa kwako. Waite majina. Ni wa kwako. Hawezi mtu mwingine akaja kukuitia majina vitu vyako. Waite majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Adam akaanza kuwaita majina. So, huyu kondoo, huyu mbuzi, hawa nao samaki, hawa ndege, tena na majina yao. So, hawa ni kondoo, hawa ng'ombe, hawa farasi, punda, hawa ni bata, wale ni swala. Hata kutokula nyama ya swala ni tatizo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasemaje? Anasema hivi. Anasema hivi. Sura ile ya kwanza Mwanzo, Sema hivi, mstari ule wa 28, Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Sisi tumeshindwa tu. Tumeshindwa tu. Huwezi kusema wewe unashindwa kufuga samaki. Samaki unaweza kuchimba tu hata kisima hiki, ukajaza maji na ukawaweka wakazaa na ukawa unakula. Umenisikia? Ya. Kisima tu. Nakumbuka siku moja nikaenda mahali, kuna mtu alikuwa amechimba kisima kwa ajili ya ujenzi. Achimba pale udongo kwa ajili ya kujenga. Alafu yakajaa maji. Akaenda jirani, kulikuwa na mto, akachukua samaki, akawashika samaki wachache kambale, akaja akawatumbukiza hapo. Basi wakazaana, akawa na akiamua kupika siku hiyo, anaenda anachukua wawili na ndoano wakubwa hivi, anapika, anasema mimi sinunui samaki, na natoa kwenye kisima changu. Alafu unawapita samaki kule sokoni tu, unaangalia wamekauka, shilingi ngapi? Shilingi 2000. 2000 itoe wapi mimi? Shida sio Mungu, shida wala sio shetani, hatujajitambua. Una karibu heka 1.5, unasema huna samaki. Kwa nini? Kwa nini? Kwani shida iko wapi? Ni viumbe rahisi tu. Pale kwangu nilikinga maji yasipite nyumbani kwangu, kuna kabwawa. Samaki ukienda usiku sasa hivi wanapiga kelele, wanaruka usiku. Juzi tulikuwa tunamulika na tochi na mlinzi wangu, yani wanaruka, wanacheza kwa furaha, wanaruka paka juu ya maji, wanaruka. Anasema aise, kuna watu wanatuibia samaki. Sijapanda, sijaweka. Wao wenyewe wamekuja tu. Hata sina mahesabu kwamba nina samaki, lakini tu wapo, wamekuja wawe jirani zangu tu. Sijui nisemeje. Okay. Hatujajijua sisi ni nani. Nimeanza kukuambia hivi, mtu anayejijua ndiyo mwenye nguvu, na mtu asiyejijua hubaki kuwa dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Halafu ngoja nikwambie, unajua wakati mwingine tunapata shida moja. Kizazi hiki cha sasa ndio kimepoteza kabisa mwelekeo. Kizazi cha sasa kinafikiri ajira, lakini toka Adamu Mungu hakumwajiri mwanadamu. Mungu hakumwajiri mwanadamu. Mungu alimpa mwanadamu ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimpa mwanadamu maarifa ya kuishi. Ajira. Sikiliza nikufundishe kitu. Ajira inakuja kutokana na kushindwa. Lazima uajiriwe. Watu wanafikiri kuajiriwa badala ya kufikiri kusudi. Na shetani kwa sababu anajua ili awatese wanadamu, hakuna ajira sasa hivi duniani. Kila sekta imejaa watu. Kwa hiyo wewe unayesubiri ajira, maana yake unasubiri mmoja afe ili wewe uje kuchukua hiyo nafasi. Atakufa lini? Mpaka miaka 60 wengine wanazeeka, wanastaafu. Mungu hakuumba hivyo. Mungu hakuumba hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda nimalizie hapa. Tutakuja kuendelea wiki ijayo kwenye mambo mengine ya siri sana. Amen. Mambo ya siri sana. Kwa nini wewe uliitwa Adamu? Asante Yesu kwa uaminifu wako. Asante Yesu kwa sababu umetupenda. Asante kwa sababu ulituumba kwa kusudi lako. Ulitufanya sisi kuwa wazo lako. Asante kwa sababu unawaza mawazo mema kwa ajili yetu.
Ndio hata sasa umesema kwa lugha nyepesi sana. Sikia nikwambie kitu. Praise and worship, Mungu abariki. Sikia niseme na wewe kitu kabla hatujafanya maombi haya. Mungu ananiambia kuna kitu anataka afanye kwetu. Kuna mageuzi anataka kutugeuza. Mungu anaweza kukufanya kuwa mwingine wakati wowote ukielewa, ukaamini. Sauli alipopakwa mafuta kuwa mfalme alibaki kuwa Sauli. Samuel akamwambia, unajifahamu kama Sauli, sasa usianze kuwa mfalme na kufanya kazi ya kifalme. Ondoka hapa. Utakapokuwa ondoka hapa, utakutana na manabii. Utakutana na watu wakiwa na mkate. Utakutana na manabii watakuwa wakitabiri, na wewe utaambatana nao utatabiri. Kuna nguvu ya Mungu inapita, sio kawaida. Nisikilize vizuri. Mungu anataka kuondoa ule utu gandamizi ulikuwa umegandamiza maisha yako. Jiachie, jiachie, fungua nafsi yako. Wewe unayeishi sio yule ambaye Mungu anataka aishi. Sio yule anayetakiwa kuishi. Huyu anayeishi ni mwingine kabisa. Wala huyu anayeishi hakutoka mbinguni. Ametengenezwa kutoka kuzimu, akaunganishwa na wewe. Kama ambavyo nafsi na roho vilitoka mbinguni, mashetani pia anaweza yakaweka nafsi nyingine na roho nyingine ikaishi mbadala ya wewe kuishi. Mungu anataka kuwafanya watu kuwa wengine. Kuna watu Mungu anataka kufanya mageuzi. Kuna watu ambao mapepo wametawala maisha yao kama wao ni maskani ya mapepo. Mungu hakukuumba kwa ajili ya wewe uwe maskani ya pepo. Mungu aliumba wewe uwe maskani ya Roho wa Mungu. Ila kuna kiumbe kingine kimechukua nafasi. Mungu anataka kuleta yule mtu anayemtaka, yule mtu aliyeshuka kutoka mbinguni aishi ndani yako. Fungua moyo wako. Tamani, tamani hii neema isikupite. Sikiliza vizuri. Nisikilize vizuri. Nipe masikio yako. Naweza nisiwe na muda mrefu wa kuomba. Nitakuombea dakika chache sana. Usipozitumia hizo utaondoka hujapata hicho ambacho Mungu amesema na mimi hapa. Sileti hadithi, nimekuletea neno la Mungu kutoka mbinguni. Neno linaloweza kubadilisha maisha yako. Neno linaloweza kukufanya kuwa mwingine. Wamezoea kukucheka na kukukejeli. Siku itafika utakuwa unapita wanapiga makofi. Wamezoea na wewe umeshazoea kwenye akili yako, unapita watu wamekaa. Kuna siku ukipita watasimama mpaka upite ndipo wakae. Wewe ni mtu uliyetoka mbinguni. Jesus, Jesus, Jesus. Wewe ni mtu uliyetoka mbinguni. Wewe sio udongo peke yake. Wewe ni roho na nafsi ya Mungu. Wewe ni wazo la Mungu. Wazo la Mungu haliwezi kuwa hivyo unavyoishi, haliwezekani. Kuna kitu kingine mbadala kimeingia, kimeingilia maisha yako. Pokea muujiza wako. Wenyewe wanajua leo, wananyanyuka, wanaondoka. Wameshaona mazingira sio ya kwao, wananyanyuka wanakwenda. Nina ujasiri kwa sababu Mungu aliniambia. Nina ujasiri hata kama huamini, na ujasiri Mungu. Na wewe usikubaliane mwingine akae badala ya wewe kukaa ustarehe na Mungu wako. Sikiliza, siku moja Miaka kama 7, 10 hivi, 10 kama na kitu imepita. Kumbuka ilikuwa mwaka 2004. Nikiwa nimelala nilisikia nimechoka, akili yangu imechoka, nafsi yangu na mwili umechoka, na nimejikuta ni dhaifu. Nikalala usingizi nikiwa nimemaliza kuomba, Mungu akanitoa kwenye mwili huu akanilaza pembeni mwa kitanda. Kwa mwili udongo Rafael ukawa umelala hapa, alafu mwili Rafael kutoka mbinguni akawa amelala pembeni. Huyu mwili udongo nilimuona mweusi sana, lakini nilipokuwa naangalia upande wa pili namuona Rafael anayewaka moto. Nikiwa pale nilijikuta mwili wa kawaida huu umeparalyze, kunja mkono siwezi, nasikia kama ganzi mwili mzima. Kuja kuangalia namuona Rafael mwingine yuko hapa. Mungu akaanza kusema na mimi, sema huyu Rafael ndiye aliyetoka kwangu, huyu aliyelala pembeni, huyu ni wa udongo. Akaniambia hivi, huyu aliyelala pembeni anayewaka moto ana nguvu ya kubadilisha huyu wa udongo aliyelala hapa. Huyo ambaye ni moto yuko ndani humo ndani yako. Huyu wa nje kashikiliwa na vitu vya dunia, kashikiliwa na roho kutoka kwa adui. Sikia nikwambie, leo Mungu anamtaka yule aliyeshushwa kutoka mbinguni aishi ndani yako, atawale maisha yako. Pokea kwa jina la Yesu wa Nazareti. Pokea. Nyosha mikono yako juu. Jesus. Mungu wangu na Bwana wangu, uliniambia unataka kubadilisha watu hawa. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, achilia ile nguvu juu yao, achilia nguvu juu yao, wale walio na kiu, achilia nguvu juu yao, yule mtu wa ndani apate nguvu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mikono hiyo inayofanya kazi sio ile inayotakiwa ishike. Mikono hiyo uliovalishwa sio mikono ile ya kushika na kufanikiwa. Pokea mikono ile ya mbinguni, pokea. Mungu akufinyange kama alivyokusudia. Mungu akufanye kuwa mtawala katika jina la Yesu. Adui, achia umiliki, achia. Geuka nafsi yako, geuka nafsi yako, geuka nafsi yako, geuka nafsi yako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mwachie tu. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Sema, ee Yesu, sio mimi uliyeniumba, utukufu wako haupo ule uliouweka ndani yangu. Baba, katika jina la Yesu, wewe unaweza kunifanya kuwa mwingine, kuwa mwingine. Unaweza kunifanya yule aliyekusudiwa ili aweze kuishi ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe mgeni unayeishi ndani yangu, na kukataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kukataa, toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu. Jesus. Jesus. Adui uliokuwa umejipenyeza, umekaa humo ndani, umekaa humo ndani, umebadilisha maisha yake, Umebadilisha mpango wa Mungu aliyokuwa amemkusudia. Sikia, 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 sikia kwa jina la Yesu. Sikia, nasema na wewe uliyejificha huko ndani, toka, achia. Mwachie hapo. Achia, achia hiyo nafsi, achia kiu ya moyo wako. Yule azuiaye kufikia kusudi, leo anakwenda kukuachana na wewe. Toka, achia kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako. Jesus, Jesus, Jesus. Mungu ameniambia nakwenda kukuinua na kukufanya kuwa giant. Mungu akutie nguvu na kupokee muujiza huo. Hautakuwa kama ulivyo, hautaishi kama ulivyo, hautakaa kama ulivyo. Kwa jina la Yesu, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Korabakasekeishi rikondorobokosa, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Ninakutukuza Mungu muumba mbingu na nchi. Peke yako ndiye uliyetuumba. Kwa sura yako na kwa mfano wako ulitufanya. Na hata sasa umeumba ndani yetu jambo jipya, tutaliishi na kurudishia sifa zote, heshima na utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Amen.